Mtazamaji, kwa mara nyingine tena Raila Odinga amerejea serikalini kupitia makubaliano na muungano na serikali inayotawala. Raila sio mgeni kufanya makubaliano na kubuni serikali za miungano licha ya kushindwa kwenye uchaguzi mkuu. Hii ikiwa ni mara yake ya nne kwa Odinga kufanya maelewano na marais walio mamlakani. Seth Olale anaangazia nyayo hizi za Raila kwenye utawala wa marais wa zamani, marehemu Daniel Toroitich arap Moi, marehemu Mwai Kibaki na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa historia hii imejirudia kwenye utawala wa rais wa tano wa Kenya, William Ruto. Seth Olale na taarifa zaidi.
Handisheki kati ya Raila Odinga na William Ruto iliboreshwa zaidi katika jumba la KICC takriban majuma mawili yaliyopita. Wawili hao walitangaza kuanza rasmi kwa maelewano na ushirikiano kati yao wawili kwa lengo la kupoza hasira za Gen Z.
We will move ahead with the multi-sectoral forum. And we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We agree that we give people an opportunity to be heard.
Hii ikiwa ni mara ya nne kwa Raila kujiunga na serikali na kubuni muungano. Usuhuba wa Raila na Ruto ulionekana kutiwa nguvu na azma ya Raila kuchukua uongozi wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika. Raila si mgeni kuacha msimamo wake na kujiunga na serikali. Itakumbukwa kuwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Raila alifanya handshake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Lakini tofauti na handisheki ya Ruto, Raila hakupokea nafasi katika baraza la mawaziri, ila tu wafuasi wake walifaidika kwenye kamati za bunge na vilevile nafasi za ubalozi. Handisheki ya Raila na Uhuru ilitazamiwa kuwa marudio ya handisheki kati ya marehemu rais mstaafu Mwai Kibaki na Raila Odinga tarehe 28 mwezi Februari ya mwaka wa 2008.
Yes.
Lakini ushirikiano huo haukuwa mwanzo, kwani Raila vilevile alifanya makubaliano na marehemu rais mstaafu Daniel Moi, hatua ambayo ilimpa nafasi Raila kuteuliwa kama waziri wa kawi, naye akamrudishia Moi mkono kwa kuvunja chama chake cha NDP. Mabadiliko hayo kwenye baraza la mawaziri yanaashiria kurejea kwa ushirikiano kati ya William Ruto na Raila Odinga. Ruto na Raila vilevile waliwahi kushirikiana kwenye muungano wa Pentagon kwenye uchaguzi wa mwaka 2007. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.